Mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekutana hapa na Shabani Mpira Pesa kwenye tawi lake lililoko hapa Mikumi. Tuzungumza naye kuhusiana na masuala mengi ya kandanda. Kubwa ni fainali ya mnyama Simba dhidi ya Azam FC Gombani Pemba, lakini vile vile yanayoendelea Jangwani kwa Young Africans kuelekea kwenye sherehe zao za ubingwa. Shabani Mpira Pesa, mambo vipi?
Naam, poa poa. Nashukuru Mungu tuko salama.
Ujaenda Pemba?
Sijaenda, nipo.
Msimamo wako ule ule?
Nipo. Nipo. Simba kubwa bwana. Simba ina watu dunia nzima hii. Kwa hiyo Simba kubwa bwana.
Mnakwenda kucheza na Azam FC Gombani Pemba siku ya kesho, fainali ya kombe la CRDB. Mipango ikoje na ubingwa mtaupata mbele ya Azam FC? Maana Young Africans walishaeleza wazi kwamba wanaungana na Azam FC kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda mlama kwa upande wenu.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza ligi salama na kuna mechi zilibaki zilikuwa ngumu sana, lakini tukaweka malengo kwamba mechi hizo lazima tushinde, na niwapongeze wanachama, mashabiki na mwalimu na wachezaji na viongozi wetu kwa kuhakikisha mechi zote tano ambazo tulisema tutapata matokeo, tumepata matokeo. Lakini baada ya hapo akili yetu yote ikahamia kwenye fainali ya kombe la CRDB Federation ambalo tunacheza na Azam kule Gombani Pemba. Kwa hiyo kila mwana Simba alishajua umuhimu wa hiyo fainali na kila mtu kajipanga kuhakikisha tunasaidia kila mtu kwa nafasi yake. Kwa hiyo timu nadhani imesafiri imeelekea Pemba na kuna baadhi ya watu walishatangulia Pemba na Pemba kwenyewe kuna watu wa Simba. Tuseme tumuombe Mwenyezi Mungu kesho tuamke salama tukiwa tuna amani na tukiwa wazima wa afya. Kesho tunaenda kumchukua mwali wa CRDB Federation.
Mtamchukua Shabani ama mnajipa moyo?
Tunamchukua. Tunamchukua bila wasiwasi. Tunachohitaji fair play tu ipatikane. Tumeona viongozi wetu wamekuwa hawana uaminifu na waamuzi wanaochezesha mpira wetu kihuni na wamepeleka malalamiko, wanahitaji mwamuzi kutoka nje. Kwa hiyo hilo kama litafanywa kazi, mwamuzi akiwa fair play, basi ubingwa wa CRDB ni ubingwa wa Simba.
Tubaki hapo hapo kwenye fainali. Mwandishi mmoja alimuuliza rais wa shirikisho la soka Tanzania Wallace Karia kuhusiana na malalamiko ya klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba mnafanyiwa isivyo sahihi kwenye upande wa waamuzi, kwamba baadhi ya michezo inaonekana kwamba watani zenu wanapata faida kubwa zaidi. Lakini alisema kama mna ushahidi kwamba kuna mambo yanaenda sivyo ndivyo, pelekeni ushahidi mkapata haki yenu. Unadhani kwa upande wake yeye kauli aliyozungumza na upande wenu nyinyi yuko sawa sawa, ama bado mnaona kwamba shirikisho bado halijawatendea haki?
Sio jambo jema kwa kuona mkubwa ambaye yeye ndo anaongoza mpira, yeye ndo rais, anakanusha kwamba hakuna makosa ya waamuzi na kama ushahidi tunao. Sasa sijajua zile kamati zake zinafanyaje kazi, kwa sababu waamuzi wengine wameshushwa daraja, wengine wamefungiwa kwa sababu ya kutafsiri sheria 17 ovyo. Sasa sijajua yeye anataka vielelezo gani tumpe kama waamuzi wamefungiwa kwenye ligi hii kuliko ligi zingine zote na waamuzi wengine wameshushwa daraja. Sasa ndio maana tunaposema mtu mzima pengine akisemwa sana inakuwa sio jambo jema, lakini kiongozi wa shirikisho la mpira katika lile kateleza na sio kateleza hilo, kateleza mengi katika interview yake, hata mimi nimefanikiwa kusikiliza. Anasema kwamba hata miaka minne yetu sisi inaonekana tulikuwa tunafanya hivyo vitu. Ametukosea sana, ametukosea kwa sababu miaka minne yetu tumeonesha ubora wa ligi ya Tanzania na yeye akapata sifa kupitia miaka minne ya Simba Sports Club. Lakini sasa leo anakuja kutudhihaki kwa kusema kwamba inaonekana hata miaka minne yetu sisi kuna vitu kwa tunavifanya. Yeye alipokuwa anapata sifa Simba inafanya vizuri kwa miaka minne tulikuwa tunanunua mpaka kule kafu. Au alishaona malalamiko ya timu yoyote ya kigeni inaleta malalamiko wakati Simba miaka minne wanafanya vizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu Karia ameteleza, na hata kusema kwamba waamuzi yeye haoni makosa ya waamuzi wakati kamati zake ambazo alizoziteua yeye na anazisimamia zimewashusha mpaka daraja ya waamuzi kwa kutafsiri sheria 17 kwa matakwa yao. Na kuna mechi tumeona kabisa zimeamuliwa, inaonekana mechi halali, goli limepatikana, limefungwa kihalali, refa akakataa na waamuzi wamefungiwa. Sasa sijajua anasema vielelezo gani tupeleke, au kama anataka tutembee vifua wazi tuende kupeleka vielelezo tutaenda.
Mnafikia huko?
Lakini kwenye football vielelezo vipo na yeye mwenyewe anavijua. Labda inawezekana madaraka ndo yanampa jeuri kwamba atakachokisema chochote kwake kinakuwa sahihi.
Lakini kwa kauli ile kawakera watu wa michezo, kwa sababu hamna mtu asiolalamikia marefa, hakuna kwenye ligi hii. Wameathirika wengi sana katika kuhusu waamuzi. Namungo kaathirika, KMC kaathirika, timu Prison kaathirika, kila mtu kaathirika. Lakini leo rais wa chama cha soka cha mpira Tanzania anasema madhara hakuna yote na anawapongeza waamuzi. Nimeona kwenye kipande chake anasema watu wanaongelea vibaya waamuzi katika mitandao, wanawakosea. Kweli sisi tunawakosea waamuzi kweli? Kweli president sisi tunawakosea waamuzi? Ameleta masikitiko makubwa sana na tumepata hofu ya mpira wetu wa Tanzania kwa sababu tunaongozwa na mtu ambaye hatambui makosa yanayofanyika katika mpira wetu. Sasa hilo na wenyewe ni kosa kubwa kwake.
Maamuzi ya fainali, kama shirikisho la soka litaweka mambo bayana kwamba waamuzi wafanyie tathmini ya mchezo ama waendeshe mchezo wa fainali siku ya kesho, ni watoke hapa Tanzania, vipi mtakuwa radhi kucheza ama mtasema mchezi?
Nimeona klabu ya Simba wameandika barua ya malalamiko wa waamuzi wa Tanzania, hawana imani nao, watafutwe waamuzi wengine. Hatujapata majibu yake, lakini mimi na waunga mkono Simba Sports Club kwa malalamiko hayo, kwa sababu kilio na msiba mkubwa kwenye klabu ya Simba au mpira wa Tanzania ni waamuzi wa Tanzania. Hawako vizuri na wanafanya sheria vile ambavyo wanapotaka wao. Tumeona mfano kuna mechi nyingi waamuzi wanakuwa wanakosea. Kwa hiyo viongozi wetu katika hili ni wapongeze, wameandika barua ya kutaka marefa wa nje na mpaka leo hatujapata taarifa, mechi hiyo ni kesho, lakini na uhakika kabisa hilo watakuwa wamelifanyia kazi. Marefa watakuja kutoka nje na mechi itakuwa yenye ushindani, na inshallah Mwenyezi Mungu anajalia Simba tunataka kuchukua kombe.
Nataka ubingwa.
Yes.
Bwana, watani zenu Young Africans na wenyewe wanajipanga na sherehe zao, na moja ya jambo ambalo lilijitokeza msimu uliopita ni kuwakela pale Msimbazi. Yaani kabla hajafika Jangwani kwenye sherehe zao wanasimama pale Jangwani kwanza kuwakela nyinyi. Je, safari hii mnajipangaje? Maana pengine mnaweza mkatupiwa kombe la jagi na mwisho siku pengine mkakeleka zaidi, na kule Zanzibar mambo akaenda mlama, manake tayari itakuwa ndivyo sivyo kwenu Shabani.
Sisi tunaomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama. Ndio kesho tarehe 4 wafanye paredi lao, na wamesema watasimama masaa 3. Mimi nilikuwa nashauri kitu kimoja, waende kuomba kibali cha kukaa pale wiki. Yes. Yaani masaa 3 machache. Ili wafanye mambo yao, wakate viuno. Tumesikia wanamwandaa mcheza show yule fullback wetu. Ndio atakuwa anacheza show na anabeba kombe. Na leo wameenda kwenye duka lake, wamesema yeye ndo atakuwa mcheza show na yeye ndo ataongoza show. Kwa nini wasikae wiki pale Simba wakafunga barabara?
Wakae wiki.
Siku 3 ndogo. Alafu akimaliza wao sana ndio linakuja paredi la Irizar pamoja na kombe. Yaani hilo sasa ndo paredi. Sio mchaka mchaka chinja, sio ndio kuja paredi. Sababu paredi lao la kesho la vibaka. Hamna mtu atakayekataa kukaa kwenye TV asiende kumwangalia mwamba wa Lusaka na Faisal Salum aende kwenye mchakachaka chinja. Hamna. Wale kesho wanachinja vibaka nini chinja. Paredi tunapiga Simba. Mbele basi la wachezaji Irizar, nyuma basi la jezi la Jayrutty.
Unatupa kodi Shabani.
Mbele basi la wachezaji wa Simba Irizar, nyuma basi la jezi la Jayrutty. Na mimi nichukue nafasi hii kumwambia Jayrutty, kwanza tunampongeza kwa kuleta jezi iliyokuwa na quality bora. Lakini la pili, tunaona bado kuna gari zake bado zinaleta jezi uwanjani wanauza. Kesho tunacheza fainali dhidi ya Azam. Mechi ikiisha tukichukua kombe, tunaomba yale mabasi yote mawili, la jezi na la wachezaji. La wachezaji liwe mbele, la jezi liwe nyuma. Jezi zote zilizokuwa store Jayrutty, tunaomba jezi zote zitie kwenye lile basi au kwenye makontena kwenye paredi letu. Kila mwana Simba hata kama jezi anayo anunue jezi nyingine, jezi ziishe, kwa sababu tumesikia jezi unaoleta nyingine hiyo nyingine hiyo hiyo, ndio mama subhana Mwenyezi Mungu anajua hatari. Sasa mimi nataka zile jezi za msimu jana ambao ligi imeisha juzi, tunataka tuzimalize, hata kama jezi tunazo tutanunua na hizo, ili kule store kubaki kweupe, uweke mzigo wa jezi mpya. Lakini tunataka na lile basi la wachezaji liwe mbele, basi lako la jezi nyuma. Weka bei punguzo ili watu wanunue jezi zote ziishe zote, tumalize. Jayrutty, tunakuomba baba, chonde chonde, kombe tunaenda kubeba kombe mbele, Na basi la wachezaji Iliza lenye thamani ya klabu ya Simba, sio tata lile la Gongo la Mboto kama la jamaa zetu. Alafu na basi lililobeba jezi za kuuza. Kila aliyekuwa kwenye paredi la Simba, sio mtaka chinja kwenye paredi, awe na jezi anunue tena, na kama jezi nyumbani anayo anunue nyingine, ili mradi jezi Jeruti umalize kule stock, wewe hamna kitu. Tumeridhika baba, ulichotufanyia heshima kubwa kutuletea basi yenye thamani ya hadhi ya klabu yetu, kwa sababu klabu yetu iko Dar es Salaam. Hivi leo paredi ulipige hapa Dar es Salaam, usipite Msimbazi, wewe utakuwa unaonekana ulikuwa Vingunguti au Gongo la Mboto Kimanzichana. Paredi lazima lipite Simba kwa sababu inatoka Dar es Salaam.
Kwa Mtanzania Jangwani kulipia kisasi au?
Paredi si linaanzia TFF pale walipo wabeba mpaka kwa mabingwa, kwa sababu wanaenda kupongezana TFF. Wakitoka hapo si linakuja kupita Simba. Simba pale wachukue kibali cha wiki, walale pale wiki mzima, walale pale, wanywe mavi pale, wafanye wanachotaka wao. Wakishamaliza watoe, alafu lije Iliza sasa la Simba, lije na basi la jezi la Simba, alafu ndio paredi linakuja, sio mchaka mchaka chinja. Maana wale sio paredi, wale wanaenda kwenye mchaka mchaka chinja. Ya au ni oya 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 oya, sasa tupige oya oya, si tunapiga paredi la mpira.
Sasa kwa nini Young Africans wanapata ujasiri wa kusema kwamba watasimama pale kwa muda mrefu zaidi kusherehekea ubingwa wao ili hali hawajawafunga nyinyi msimu huu?
Kwa sababu pale Dar es Salaam, si umeelewa? Pale Dar es Salaam wao wanakaa Mkuranga. Kwa nini wasije Dar es Salaam? Wewe unajionaje uko unakaa shamba, ukija mjini kila duka unataka uingie uulizie kitu hata kama una hela. Hivi kuna mtu anakuja Dar es Salaam asiende shule ya Ula au klabu ya Simba? Wacha sikia mtu anakuja Dar es Salaam anasema anaenda kupiga Jangwani picha kwenye mapori, kwenye maea kule kwenye maji machafu. Ushawahi kumsikia? Wale lazima waje Dar es Salaam. Dar es Salaam wenyewe ndo pale Kariakoo. Unapigwa kibao cha huku watu wanachukua huku. Au hujui hilo? Lazima waje. Na Jeruti katuambia Jeruti bwana. Sema basi ngoja nisimalize kodi.
Usimalize?
Tuzungumzie fainali, acha niziache hizo kodi.
Bana, tukibaki Jangwani, Prince Mpumelelo Dube amerejea kwao Zimbabwe, amejiunga ndani ya klabu ya Hard Rock, na bila shaka pengine wanajangwani walitamani labda waendelee kuwa naye, lakini mwisho wa siku amechagua kurejea kwao. Unadhani Young Africans ya msimu ujao bila Dube, bila Prince Mpumelelo, unadhani itakuwa na uimara kwenye safu ya ushambuliaji ama ndio wamepoteza ama wanajijenga upya kwa ajili ya msimu ujao?
Huwezi kumzuia mchezaji wakati unadaiwa na una bani ya FIFA ya madeni ya hawa wachezaji wa kuwasajili. Tena wachezaji wenyewe milioni 150, 200 ya kuungaunga mwana. Utamzuia Dube?
Kwa hiyo Dube amekimbia?
Sisi hawana hela kumzuia. Hawana hela kumzuia. Hela wote wamaliza kwenye ligi. Mara refa, mara si timu hii imepewa, mara hivi. Mzigo wote umeisha na bado wana madeni. Hivi klabu kubwa shona inaenda kudaiwa huko mpaka inapigwa bani, kila mwaka inapigwa bani. Alafu unajifanya eti wewe mkubwa. Oya, kwani Yanga hajafungiwa na FIFA?
Wamepewa notice
Hawajapewa notice so ya kudaiwa.
ya kulipa madeni.
Ya kulipa madeni ya nini? Si ya usajili. Sasa wataenda kumzuia mwana mfalme. Tajiri alikuwa anatoa ile la kuunga mwaka huu, kaambia ana hela kaondoka. Ana kaondoka.
Bana, kuna baadhi ya watu wanarusha maneno ya vijembe hivi kwa watani zenu Young Africans, wanasema kwamba pesa za ubingwa watakazopata msimu huu ni kama zote wamezimalizia kulipa faini. Ndivyo ambavyo baadhi ya wachambuzi na baadhi ya watu wa soka wanasema kwamba pesa nyingi zaidi zinatumika kwenye kulipa faini. Faini zingine ni za uzembe, kwa mfano kuto kuingia vyumbani, kutumia jumba jeupe kule mara mbili mfululizo, faini zake ni nyingi zaidi.
Hata maana hiyo hela ndogo sana. Sababu wakipigwa 60, wakipigwa 30 kwa 30, 60. Maana watapigwa tena 30 sijui au sio wataongezewa. Tufanye mpigwa faini milioni 100. Hata ubingwa milioni 100. Na zile gharama za jamaa kunguru wanazowapa.
Wanasema na zingine zingine kunguru nani?
Kunguru wanajua wenyewe kunguru nani. Kunguru wanajua, mtu wa mpira ukimwambia kunguru anamjua.
Shabani.
Si wambeba wa safari na makunguru. Kwani wale watu wa sisi so makunguru.
Sasa kunguru kina nani tena?
Makunguru? Wewe kumbe sio mtu wa mpira. Basi ukizima kamera nitakwambia.
Shabani bwana. Sasa unaposema
Ukizima kamera mimi nitakwambia kunguru nani.
Nitakwambia kunguru.
Kwa nini useme mbele ya kamera?
Kodi ya makunguru hiyo. Kunguru anajua je? Yaani mimi nimesema kunguru tu. Wao wenyewe wamejua.
Kwa hiyo ndio aliwapa ubingwa.
Na ndio wale ubingwa makunguru.
Bwana Shabani, neno gani ambalo unatamani kulizungumza kwa mashabiki wa Simba mnapoenda kumalizia mechi ya mwisho kesho ili kuweka mambo yenu sawa kwa ajili ya msimu ujao?
Mimi mashabiki wa Simba naambia kwamba tusupport timu yetu. Simba Sports Club inahitaji support ya mashabiki wake. Na ndio maana unakuta kila sehemu unapoenda watu kama vile kule ulipotokea na kule unapoenda wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo tufike uwanja wa Gombani, nimeona viingilio rafiki, kiingilio cha mwisho mpaka 3000. Watu wafike kwenye fainali Gombani, waende wakasapoti, na wale ndugu zetu wengine walotangulia basi waende kule kutiatia hamasa kuhakikisha mechi yetu inakuwa na watu wa kutosha. Tunajua kabisa Azam ana mashabiki, lakini ana machawa tu wa timu zingine wameenda kushoboka basi, lakini sisi tunajua Simba ngome yetu kubwa, na niwaambie wana Simba tu ukutane Pemba inshallah.
Mkutane Pemba.
Tukutane Pemba.
Mtarudi na ubingwa Shabani kutuahidi hapa?
Yaani nia yetu na malengo yetu ndo hayo, na Mwenyezi Mungu atajalia ubingwa atachukua, sababu huwezi kuwa na kikosi bora afu ukaenda kukosa ubingwa. Simba bora.
Simba bora.
Simba bora. Hamna mtu asiyojua kwenye hii dunia, hamna. Kila mtu anajua.
Mkikosa
Wewe kajua Rio Ferdinand Simba bora itakuwa wewe. Rio kajua Simba bora.
Bwana Shabani, mimi nikushukuru, nikutakieni kila la heri.
Nashukuru sana, kila laheri, ila niwaambie tu wana Simba wa Pemba wale waliofika Pemba waende kusupport timu yetu, na mimi Mwenyezi Mungu inshallah akijalia na ungo wangu wa babu nitapata kutana Pemba.
Shukrani sana.
Nashukuru.